Hii generation ya Gen Z's, kina sisi, tuna njia nyepesi ya kufanikiwa, lakini unatakiwa huwa unatumia akili. Nataka niwape njia tofauti ambazo mnaweza mkafanya mfanikiwe. Kama umemaliza chuo ama shule ya high school, let's say form 4, form 6, form 5, unaweza ukafanya hizi njia na ukapata money. So before we start, nikawapea hizo njia tano ama sita hivi. Please make sure that you subscribe and like this video. I feel like Gen Zs are chilled and very eager to get employed, but they don't know that they can be business owners bila stress yoyote with using AI. And sasa hivi especially with the AI is ChatGPT, unaweza ukatumia, it's free, and unaweza ukatumia that as your advantage. Like ChatGPT has everything that I think you need to start a business. Inaweza ikawa your business partner, inaweza ikawa your marketing strategy, inaweza ikawa content creator wako, inaweza ikawa anything that you want. You just need to be able kuipea the right information, kwa sababu ChatGPT inaendana na information. Usipoipea the right information, the full information of your life, haiwezi ikakusaidia. But ukiipea your full information, ukaiambia everything that you need, it will help you out. So yeah, use ChatGPT. Naongelea ChatGPT soon, so stay tuned about it. Nitaiongelea in full detail, but in the meantime, use ChatGPT. That's my advice. ChatGPT sasa hivi ina uwezo wa kufanya kukusaidia kupata business ideas, na itakupea marketing strategies, itakupea everything. Like inaweza ikawa your business partner. Okay, yeah, wewe huilipi chochote, yeah, inachokupea ni ideas. Use that. But pia kuna biashara ambazo mnaweza mkaanza. Ya kwanza ni educational jobs. For example, unaweza ukawa tutor, unaweza ukawa tutor ni mtu anayemfundisha mtu. Kwa hiyo wewe labda you're good in mathematics, right? Unaenda kumfundisha mtoto wa class 5, unaanzisha page yako Instagram kwamba unafundisha watoto wa class 5, watoto wa primary, high school, whatever, unawafundisha mathematics. Unaweza ukatengeneza course ya mathematics ambayo itawafundisha labda watoto wa darasa la tano vitu vyote ambavyo they need to know kabla hawajaingia darasa la sita za mathematics. Kwa hiyo hiyo ni course. Ama unaweza ukatengeneza bootcamp. Let's say you're very good at etiquette. Hiyo bootcamp unaweza ukatumia kuingiza hela as a business owner. Kwa hiyo unaweza ukafundisha watoto labda kutembea vizuri, kuwa na tabia nzuri, unaweza ukafundisha games, yani kitu kama hicho. So hiyo ni educational jobs ambazo unaweza ukaanza. The second ni product jobs. Product jobs ni kama you're very good at making labda bracelets kama hizi hapa, jewelries and tech stuff, labda unaweza ukatengeneza mousepad, bookmarks, vitu kama hivyo. So unaweza ukauza there. Na unaweza ukatumia ChatGPT ikakwambia how you can do it. Kama unajua hauna capital ya kuanza, inaweza ikakusaidia on how you can do that. And then kuna solution jobs. Solution jobs ni zile unatafuta shida ambayo ipo katikati yako, labda location yako or kazini or sehemu yoyote kwa marafiki zako, and then unaitatua. So for example, bachelors wananunua chakula nje sana. So wewe unaweza ukatafuta jinsi ya kuweza kuwatengenezea chakula through orders only, na unawatengenezea chakula unaletea ofisini or manyumbani kwao. So that's solution jobs. And then kuna creativity jobs kama website development, designing, graphic design, yani photography, shooting videos, editing videos, vitu kama hivyo. Hiyo pia inaweza kukuingizia hela. And then kuna being a content creator na influencer. Kwa mimi hapa ni content creator, right? So mimi naweza nikatengeneza hela sasa hivi through this job in a way that kuna brand partnership, natafuta makampuni na tangazia biashara zao hapa, I get money. That's how you can do it, but nitaelezea more on this on my next video, so stay tuned. Part 2 inakuja on being a content creator and everything that you need to know, ili kama unataka you're good in front of the camera kama mimi hapa, you can start it. Okay, so that's another one. And then cha mwisho ni social media management. Social media management, mimi nilikuwa social media manager, siwezi danganya, hata sasa hivi I think I'm a social media manager. So what you do as a social media manager is una post, unatengeneza posters, unatengeneza strategies za businesses na makampuni, unapostia on social media, like unakuwa active on social media for them on their behalf. So unajibu comments, unaposti, unatengeneza posters, vitu kama hivyo. So hizo kazi zote hizi sita, I think there are six, zinaweza kukusaidia wewe kukua a business owner on your own. Yes, you can get employed, but this works unaweza ukafanya after your full-time job. Inakuingizia hela, yani inakupea that extra income. You do not have to depend on that monthly salary ambayo inaweza ikaingia pia late and ukashindwa cha kufanya. So these jobs, they will help you out Mtu wa chuo, mtu wa form 5, mtu wa form 4, mtu wa form 6, na hata mtu ambaye yupo tu nyumbani, you do not have anything to do. You can do these jobs. I know you can. So I will put them somewhere here, and then kila job nitaielezea on its own every single Friday. So please stay tuned and follow me and subscribe to me and like this video, kwa sababu this is just the first part of it. Next week naelezea about how to be a content creator and an influencer, and then everything that you need to know to be a content creator and an influencer. And nitaielezea ChatGPT as the last video, so itakuwa kama playlist ya jobs ideas and side hustles, I think. So make sure that you subscribe and like this video, because hapa ndo mwisho wa video yangu. And thank you very much kwa watu wote ambao mmeangalia video zangu YouTube na bado mnaangalia. Thank you very much. Nimefikisha 8000 views last week and I am grateful, and I'm grateful kwa 112 subscribers. Thank you very much. Please endeleeni kuongezeka because I will be doing a lot of videos about jobs and educational side hustles ambazo mnaweza mkafanya. So yeah, subscribe and like this video. Also go and look at my TikTok account, na post huko once once. And love you guys and stay safe and see you in the next one. Bye.